Mwazarau, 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 Mwazarau.
Fanya masiala nini? Basi nakwambia mwanangu, ilipiga wimbi sio la kitoto hiyo. Linapiga hapa na pana kule. Hilo. Unafikiri ile uliangalia ile picha ya Titanic?
Hapo ndipo unapoleta dharau zako za kipumbavu na ndio unapokushangaa.
Nakwambia mwanangu, huyo naoza wangu munegevu hivyo. Anaga story. Huyo ndio nilipomwaminia chali yangu siku ile. Kusi imekubali, chombo akieleweki, kinaenda mlama namna hii. Naoza kati ya nanga, tunapiga kasia, mguu pande, mguu sawa, chuma imenyooka namna hii. Au wanaume tunaitafuta ngamani. Yaani wewe bora hujaenda Nyags. Bahari ilichafuka ile kinoma noma.
Anko.
Ah, anko.
Vipi anko?
Fresh anko, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Safi, heri.
Safi, andendeni vitu basi. Leo mapema tu chombo kiingie kifanye kazi.
Kazini sawa anko, tunaandaa ndoana hapa. Kila kitu kiko fresh. Tunasubiri muda tulichwe hapa. Tuingie zetu majini, tupo hapa tunaandaa visupu.
Sasa anko niko hapo mbele kidogo.
Ah.
Anko na rasilimali watu na rasilimali vitu.
Wewe naye unaongea mdogo wangu wewe.
Unenepe sasa.
Ndio mwili wangu Mungu kanipa.
Anko modo huyo.
Modo wapi mjomba wako akunjui roho yule?
Ndiyo mjomba, tatizo lake anapenda sana dogo dogo. Anko.
Mbona umechelewa?
Nilikuwa huko chini huko na kina Isma, tunaangalia angalia mambo ya samaki. Sasa, kuna mambo yanaendelea unajua sema, lakini nikaona bora niache vitu vyote lakini nije kumuona mke wangu mtarajiwa kwanza.
Maana nimekaa sikuoni hata kutokea hapa, nikajua unanidanganya.
Kukudanganya siwezi. Labda kama kuna kipindi ambacho sipo hapo kuna mtu mwingine alikuja.
Aje nani na wewe akati nakusubiri wewe hapa ya.
Utasema kweli? Na hiyo ndio sababu kubwa inayonifanya nikupende. Kwa sababu kwanza mvumilivu, mzuri, mpole. Mungu anipe nini mimi? Ila sasa mimi na habari nataka nikwambie. Nataka ndani ya mwaka huu, nakumbuka nishakwambiaga nataka ninunue boti. Lile boti nataka kwanza kabisa kazi yake kwanza ni kwa ajili ya ndoa yetu. Sijui umeelewa? Hata kama nakuoa, hakikisha lile boti humu, yani tunabarizi hichi kijiji yani kutokea kule, yani mzee Jamali kule mpaka mzee Juma, wajue kwamba leo NYAGGZ na MWAZARAU ndoa yao. Na baada ya hapo tunapobarizi wajue wale wanandoa. Yani kijiji chetu hiki kiwe na historia ya ndoa yetu.
Tafurahi maana hapa nishaanza kuenjoy. Kusikia hivyo tu nishaanza kufurahi, yaani hapa moyo wangu sijui hata nisemaje.
Sasa hiyo sio, yani hapo kabla hujapata cha kusema, hakikisha mashosti zako wote huko wanajua kwamba mwaka huu unaolewa na NYAGGZ. Kwa sababu mimi sina kitu cha kupoteza sasa hivi. Mimi vitu ninavyojali kwenye maisha yangu viwili. Kwanza kabisa wewe, cha pili hela. Sasa nitapoteza nini mimi? Kama nisipokuwa wewe nitafanya nini sasa? Sababu hela tunatafuta. Aya, wewe ukifa, ukiolewa na mwanaume mwingine,
Sawa, ila mi nategemea, maana yani ushaniambia nende nikamwambia hadi marafiki zangu, yaani lazima niwaambie na watahudhuria.
dada yako naye japokuwa changamoto, lakini mwambie hivyo hivyo tu.
Yaani dadangu ndo mpango mzima. Madadangu wajue na marafiki zangu pia, na watahudhuria kwenye ndoa yangu.
Hilo jambo la msingi.
Lazima aje kwa sababu MWAZARAU jamani anaolewa.
Na ulivyokuwa mzuri sana, nisipokuwa wewe nitamuoa nani kijiji hiki? Kijiji kizima wanajua wewe ndio mwanamke mzuri kuliko wote. Yaani mimi nimeokota embe chini ya mnazi. Ndio hilo tokea. Oya Ismail, inakuwaje mwanangu? Wewe mwenyewe unajua shughuli zetu za majini kila siku tunaingia usiku, tunatoka siku zingine usiku, tumechoka, mnataka kupumzika. Leo nimeona nimepata muda, nimemkumbuka yule mtoto niende kumuona. Nafika pale dada yake sana za kuleta mambo meusi. Yaani ananiona tu mwanangu, hata kukaa sijakaa, ngenge kibao, mara hichi mara hichi, oh toka. Alafu sasa kibaya zaidi bora angeniambia hivyo tuko wenyewe. Ananiambia mbele za watu mwanangu. Yaani mimi kiukweli hata kama nimemkosea angeniambia tu, sio kuniletea ngenge zile mbele za watu.
Tatizo lako wewe, kuna sehemu unakosea alafu hautaki kukubali. Wenzako, si unaona wenzako si tumeoa. Ifuata taratibu. Habari za kuibaiba hii sio nzuri. Umenielewa vizuri? Unaenda pale kwani umeshatambulika rasmi? Haujatambulika rasmi, unaenda pale nyumbani kwao unataka kumchukua kama nini, dada yake hawezi kukubali.
Mimi mwenyewe naoa yule mwanangu.
Wewe pale babu, kama anatokea mtu anakuja pale na hela zake, anamchumbia yule mtoto, wewe babu unakataliwa ulingikalani. Nakwambia.
We. Yaani hapo ndo unapokufa mtu hapo. Yaani mtu anakuja kuolewa mimi niko hapa hapa, labda sio MWAZARAU.
Basi tuendelee kusubiri. Chombo kimeshuka yuko, mimi nataka nikaangalia mboga, wewe unanizingua wewe. Mimi mboga sina.
Wewe ngoja mimi ninge mtaani kwanza mara moja.
Haina noma, ngoja nikaangalie mboga.
Mwazarau, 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 Mwazarau. Mwazarau, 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 Mwazarau. Mwazarau, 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 Mwazarau. Mwazarau, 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 Mwazarau. Mwazarau.
Vipi nini wewe? Akiti mimi nakupenda. Hapa mchango wewe ndo nzuri peke yako. Alafu mimi ndo mzee chako, mzee Miela. Hapa kijiji, hapa mchango wetu wananijua. Mimi na majahazi, na miliki. Mimi nikana wewe. Wewe acha sisemi sana.
Sikia we mzee, sitaki unifuatilie. Upo? Nimetoka kuchota maji pale, umeniona tena unaanza kunifuatilia mtoto mdogo kama mimi. Ha? Vipi?
Wewe mtoto mrembo, fa mtulivu eh? Mimi unanivutia.
Sitaki unifuatilie mwanzo na mwisho. Ukiniona unione kama kituo cha polisi, sawa? Nadhani ushanielewa. Mtu mzima ovyo we. Nyo, sitaki unifuatilie.
Nataka na wewe mpaka mwisho. Mpaka mimi ni nawe lazima nikuoe.
Dogo vipi?
Fresh, shikamoo.
Marahaba kwema.
Kwema.
Wewe mdogo wake Mwazarau?
Hamna, dadake kaniagiza dumu mara moja.
Mwazarau wewe yuko wapi?
Yupo huko kwa shoga yake.
Na nani huyo dada yake huyo?
Dadake yupo hivi.
I say da, basi fresh.
Mwazarau, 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 Mwazarau.
Lete habari.
Sina hata habari.
Lakini mwenzangu ile kazi ya suka nayo kule tunapochukua. Kule mbali kutoka kokoni kule mpaka huku. Sasa hivi tuwe tunatengezea kule kule.
Kweli kule mbali, afu ukiangalia hiyo minaniu mizito kutoka kule mpaka ukifika huku ushachoka, uanze kutengeneza.
Tutengezee kule kule tuje nazo tu huku.
Kama hivyo sawa, itakuwa afadhali. Dada, nimekumbuka mwenzio. Nyaggs anataka kunioa.
Nyagi nyagi ye.
Yeye huyo.
Wacha we. Ongea lakini mdogo wangu, manake si unaona vijijini kijijini kwetu hapa. Wasichana kibao hapa lakini hamna hata anayeolewa. Mimi sijasikia hapa msichana anaolewa amechumbiwa. Hiyo bahati moja wapo.
Sawa, ila bahati yenyewe iangaliwe. Hivi unamuonaje yule mkaka kwanza?
Kwa mtazamo wa nje namuona tu mvulana tu yuko tu vizuri tu.
Mwisho wa siku tena sija kanikuta tena Mwazarau hakuna kuolewa. Aibu tena mitaani nikipita hivi.
Malaika, mimi nakupenda malaika. Anti kwema?
Kwema za leo. Lakini uwe makini.
Sawa, nimekuelewa.
Si unamjua yule dada yako yule? Kwanza umemwagaje?
Usijali.
Uwe makini. Usije kaniponza bure, manake mtu mwenyewe yule namjua yule. Ataongea Kipemba hapa mpaka Kichina.
Wewe maneno mengi. Mie tena huko sio nakaa tena kwa wenzangu natamba na vimba. Mwisho wa siku hamna sijui logorofa, hamna sijui boti, hamna kitu chochote. Haya.
Siku nilikwambia pale sina cha kupoteza. Cha kwanza kabisa ninachojali kwenye maisha yangu wewe, cha pili hela. Sasa kama napata hela kutengeneza gorofa na kupata maboti, si wewe tu ndio ulibakia? Yaani wewe ndio mwanamke uleka hapa. Mimi moyo wangu hauna vyumba. Moyo wangu una chumba hiki. Mwanamke umetawala. Yaani kushoto kulia kote upo tu. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo ningekuwa na uwezo wa kukupasua hapa.
Yaani mimi hata ukinipasua hapo ukiangalia vizuri, hata ukiangalia kwa nje nje tu unaona kabisa umoyo Mwazarau huyu hapo. Huyu hapo. Mimi nimweke nani moyoni zaidi yako? Fanya hivyo basi Mwazarau. Yaani fanya mambo yako yote ujitahidi tuje kukutana pale tunapokutana kila siku. Sawa?
We naye muda wote tukutane tukutane.
Sasa sina miss mpenzi wangu, kwani dhambi mimi kummiss mpenzi wangu? Mbona unafanya kama hujui vile au hujui mambo yangu nayopenda bwana?
Sawa, mimi nimekuelewa, ila subiri kwanza niwahi. Yaani huko biashara ngumu hatari.
Dada, leo hali ngumu huko biashara. Umezunguka, umekutana na kiforogobe wako yule na miguu kambu, mmedanga, mmeongea. Sawa, unaniambia dada hali ngumu. Ha?
Lakini dada, mi baadaye hapa kimaliza kula chakula cha usiku tu nataka niende hapo juu kwa Da Salma.
Uende wapi?
Kwa Da Salma mara moja.
Ama kweli yule mwenye miguu kama mbu kakuchanganya. Yaani hapa nikimaliza kula mara moja tu chap, naenda kwa Da Salma. Hivi wewe na yule mwenzie mna matatizo gani? Sasa nasema hivi, hapa hamna kuondoka. Na nikijua umeondoka, yani narudia tena, nikifahamu umeondoka, wewe na huyo mwenzio mtanikoma. Na kwanza saa 12 namfuata pale. Na ninahisi hata visimani huko mnafundisha na upumbavu.
Naenda tu mara moja narudi.
Sikiliza nikwambie, sasa hivi hali imekuwa ngumu, mambo yamebadilika, malazi yamejaa tele. Sawa, lakini ukitaka kunambia eti unaenda sijui kwa Da Salma, kwanza wewe na Salma mna mambo gani? Wewe bado mdogo, yule mwenzio mtu mzima yule. Ah? Nisikilize mimi dada yako. Saizi muda umeenda, wenzio wote hapo nyumbani kwao. Wewe saizi unataka kwenda kwa Salma.
Ila mi dada naenda mara moja.
Ndio shasema wewe mara moja na mimi naongea mara moja. Tutaona mimi na wewe.
Ila mi baadaye naenda.
Si ndo msisitizo? Si unime? Yaani wewe ushamaanisha kwamba utaenda. Lakini nakwambia hivi, sikubali uende. Na nikigundua kesho asubuhi umeondoka, wewe na huyo Salma mtanijua.
Mbele ndapo juu kwa Da Salma.
Kwa mimi ndo dada Salma.
Amna, hasa nisingefanya hivyo nafikiri ningekuja kwako.
Ila usijali, hizi adha zote zinaisha kwa sababu, na hii ndio sababu kubwa ambayo nataka nikuoe. Nataka tukae, tuwe huru, tukae kwa amani. Hebu imagine hili sehemu lote hili niko peke yangu kama mwanga bwana. Wakati mwanamke mzuri kama wewe upo, unatakiwa kuolewa ukae ndani hapa. Sasa hivi tungekuwa tunakaa labda vitoto vinapita pita Au vimeshapelekwa kulala huko, au sio tunalevya tumboni tena jamani.
Usijali.
Simu yako inaita. Ukipokea weka loudspeaker.
Halo?
Mwazarau, nimekusubiri sana, mbona hujaja?
Mi mbona sikufahamu nani?
Kwa nini kila nikikupigia muda huu unasema unifahamu?
Mi sikujui.
Najua tu utang'ang'ania kuwa unifahamu. Tulipanga tuonane, au ndo umeenda kwa huyo mume mwenza? Mwaza, Najua huwezi kuongea chochote. Nikutakie tu usiku mwema.
Huyu nani?
Mi simjui, mimi mwenyewe naona namba ngeni.
Mwazarau nakuuliza kwa mara ya mwisho, huyu ni nani?
Mi sijui.
Huwezi kuniambia umfahamu mtu amekupigia simu muda huu tena tena tuko wote mbele yangu. Maana yake ndio umetoka huko umekuja naye hapa ndio anakupigia simu, mbona hujaja tena? Kwa mimi siwezi kukuona mpaka watu wengine watake kukuona kwanza.
Hapana.
Ni nini Mwazarau unachokifanya sasa?
Kweli mi siwezi nikakuficha, mimi mwenyewe simjui.
Mwazarau unanitafuta nini mimi mwanamke wewe? Unanitafuta nini mimi sasa hivi?
Mi siwezi kufanya hivyo.
Huwezi kujua vipi? Mwazarau naomba utoke sasa hivi. Naomba wakati huu naomba uondoke. Hata ndoa bado Mwazarau unaanza kuleta mambo haya, unaniambia huwezi kufanya mambo haya. Alafu unaniambia hizo kauli unajua.
Siwezi kufanya hivyo, mi sijui hata huyu hapa nani. Nisamee, mimi
Alafu Mwazarau usishike. Nitakuja nikupige nikuue mwanamke.
Mwazarau, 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 Mwazarau.
Mwazarau, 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 Mwazarau.
Dah, Nyagz, inakuwaje mpaka saizi upo huku? Nimekuja nyumbani haupo. Nimekwenda mpaka sokoni pale wanapochuuza samaki haupo. Ukizingatia watu wote saizi ndio wanakwenda malaloni. Watu wote wanaenda malaloni saizi. Alafu wewe upo huku, una maana gani? Una shida gani yani nini? Sawa, alikufa ni mpenzi wako, mchumba wako, lakini kila mtu anaweza kujisikia vibaya, lakini kujisikia vibaya kwako wewe kumepitiliza sasa. Usiende hata kwenda kumzika Mwazarau.
Unajua Isma, sio hata kama mimi napenda kuwa hapa nilipo sasa hivi. Kwa hiyo sio kama hata napenda hii hali ilivyokuwa wakati huu. Isma, najisikia vibaya sana.
Labda dada yake asiende, nani yake asiende. Wewe inawezekana mtu akisha kufa amemaliza. Kweli kifo chake kinaumiza, kinatesa. Hivyo yani kweli hajaugua, hajafanya nini, ghafla tu mazingira yenyewe tata, inaumiza kweli.
Unashindwa kuelewa kwa sababu labda hujui ukweli.
Ukweli wa vipi?
Ngoja nikueleze tu ukweli hali halisi ilivyokuwa. Ukizingatia wewe ni kama ndugu yangu sasa hivi. Usiku kabla ya kifo cha Mwazarau, mimi nilikuwa naye nyumbani kwangu. Wakati tukiwa tumekaa, ghafla simu yake iliita. Pasipo kujua ni nani ilipopokelewa, ilisikika sauti ya mwanaume. Mimi nilipandwa na jazba. Nilikasirika sana kwa hali ile iliyotokea, na nisingeweza kumuelewa kwa wakati ule. Na kiukweli ni kwamba nilimpiga.
Ulimpiga?
Sasa kitu kinachoniumiza zaidi ni kwamba hata kama nilimpiga, sikumpiga kipigo cha kumuua. Nitakuja nikupige nikuue mwanamke.
Mimi siwezi kufanya hivyo.
Kwa hiyo alifanya hivyo ni nani kama sio wewe?
Mimi sijui.
Kwanza naomba utoke sasa hivi. Toka. Toka bwana, usiniangalie mimi hivyo. Na hata kama kweli mimi nahusika kwenye hili, kwa nini wakati ule mimi sikuwahi kuwa mnafiki kwa Mwazarau? Nimempenda kwa dhati kutoka ndani Mwazarau. Na hata kilichotokea mimi sijakusudia kabisa. Na ndio maana nashindwa hata kujua, yani nitaweka wapi sura yangu, nitaangalia vipi wana kijiji, nitaendaje hata msibani. Kwa sababu hata kama kuna sababu nyingine, hamna kilichopelekea hiyo sababu. Mwazarau nilimpiga usiku ule na akatoka. Kwa sababu kama kufa angefia basi hata pale, lakini alitoka kabisa na sikuelewa ameenda wapi, na ndo sijui hata kilichomkuta.
NYAGGZ, sasa hili tatizo. Na kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya saizi, awali ya yote, twende tukazike. Usipoonekana wewe msibani na mazingira tata ya kifo cha Mwazarau, jumba bovu linaweza likakuangukia kama vile unavyoliona kwenye kichwa chako. Mapenzi watu wanagombana, lakini lazima twende tukazike. Kwanza kujiweka wewe kwenye usalama, pili pia kumstili kama mpenzi wako. Unajua imetokea tu, amefariki na siku zake zimefika, amefariki, lakini kutokwenda kabisa, hili ni tatizo. Unajikosea wewe, unamkosea Mwazarau, unamkosea na Mungu wako. Huu sio muda wa kuangalia ndugu, marafiki au nani. Huu saizi ni muda wa kwenda kumstiri Mwazarau. Saizi watu wanakwenda malaloni.
Tusipoteze muda, twende tukazike.
Habari.
Salama.
Hapa ndo kwenye msiba.
Ndo hapa.
Poleni sana.
Asante.
Wasikia wapi?
Hao ndo wanaelekea malaloni hao.
Ah, asanteni sana.
Anko. Anko, mbona kama una mawazo mawazo, unawaza nini?
Hamna anko, sasa chochote.
Ah, sasa anko, mi nimetoka kwa Juma hapa, lengo kwenda kurekebisha chombo. Chombo kina hitirafu kidogo. Nikaamua kumtafuta Juma aturekebishie chombo. Lakini sasa kwa bahati mbaya anko, Juma mke wake anaugua. Sasa nikaona nije nikutafute wewe anko, kama kuna fundi unamjua uniambie, aturekebishie chombo kile, sisi jioni twende zetu majini. Juma, nielewa anko? Mjomba.
Mjomba.
Da. Wewe una shida gani wewe?
Sina shida yote mjomba.
Kweli?
Kweli mjomba.
Nakwambia hivi, kile chombo kile kinaingia maji. Nimeenda kumtafuta Juma akirekebishe, Juma anauguliwa na mke wake. Huenda kama wewe una fundi akirekebishe kile chombo. Sijui unanielewa vizuri? Unanielewa? Haya makusudi sasa unayonifanyia mjomba. Yaani mimi natonga maji kwenye kinu. Anko, utakapokuwa sawa utanambia kinachokusibu.
Ah, ile game la leo lazima nikupige. Ah, lazima nikupige. Lazima ukae ndugu yangu.
Ah, sio kweli.
Lazima ukae.
Sio kweli.
Ushazoea kunifunga? Leo nimekuja na mfumo wa 442.
Taona mimi na sisi
Subiri tuone.
Haya.
Subiri tuone mpaka mwisho. Sema nini ndugu yangu?
Niambia.
Kuna taarifa za chini chini umezipata?
Vipi hizo?
Yaani inavyosemekana yule pale NYAGGZ yule alimchukua yule pale demu, kaenda kalala naye, asubuhi kamuua usiku, asubuhi kamtupa kwenye bwawa la mto nanilio hapo.
Ah, jamaa yule kwa mtaalamu yule.
Staarabu kwako.
Kwani hizo bado umezitoa wapi?
Habari gani kama wewe? Sasa kwa kauliwa na nani?
Wewe tuko hapo kijiweni toka asubuhi tuko hapa. Wewe sasa unasema yaani kwa swala hilo mimi nalikataa.
Ina maana nyie hamjui.
Ah, ndugu yangu acha mambo. Ndugu yangu jambo kabisa.
Swala hilo Eh?
Gumu sana kwa wewe. Ushasikia ndugu yangu toka asubuhi.
Huyu jamaa sinajulikana habari zake za kimbia mbea hapa kijijini.
Wewe bwana wewe. Jambo litokee hapa siku sijui hapa kijiweni hapa. Jambo lote kijiweni hapa lifike hapa. Wewe nani umekaa ngoja na wewe naye unasikiliza naye jinsi kitu gani anachokiongea.
Sasa mimi ndo nawaletea hilo
Wewe ndio habari za umbea tu huyu.
Samahani dada yangu. Mimi hapa ni mgeni na nimekuja tu hapa nimekutana na msiba. Sijui imekuwaje.
Ah, msiba wa MWAZARAU.
Ehe.
Ah, msiba kusema kweli kakaangu, huu msiba ni unatatanisha sana. Yule msichana tumemkuta tu amekufa hapo kwenye hilo bwawa hapo nyuma hapo.
Kwenye bwawa la nyuma hapo.
Hatuelewi kusema kweli chanzo ni kitu gani, ilikuwa kuwaje, ila inavyosemekana kwamba usiku wake alikuwa na mvulana huyu anaitwa NYAGGZ.
NYAGGZ.
Ndo alikuwepo naye.
Na NYAGGZ ni kijana hapa hapa.
Ni mvulana ni hapa hapa kijijini na ni mchumba wake.
Anafanya shughuli gani?
Ni mvuvi tu. Wavulana wa hapa ni asilimia kubwa ya hapa ni wavuvi. Labda mgeni kama wewe ndo unakuwa sio mvuvi, lakini wenyeji ni wavuvi.
Sawa. Poleni sana. Nimesikitishwa sana na msiba.
Aya, asante. Tushapoa.
NYAGGZ.
Oh.
Vipi mzee?
Wewe maana kwaje?
Fresh mambo. Oh, Allahu akbar. Namshukuru Mungu, sema jua. Jua linawaka.
Ah, jua changamoto. Maana tukikaa kivulini bado unaungua tu. Vipi shambalo huko tofauti?
Nimejipigia vitu vyangu. Aljuma leo.
Ah, mambo ya masjid hayo.
Vipi mzee? Umetulia mwenyewe siku kama ya tatu leo hatuonani. Shida ni ndo yale yale, kuna mengine?
Kiukweli changamoto bado kubwa sana. Najitahidi sana kutoka kwenye hili shimo, lakini nashindwa kabisa. Kwa sababu ni wazi mimi ndo chanzo kikubwa cha marehemu. Leo MWAZARAU anapoteza maisha kwa sababu ya upumbavu wangu tu, labda na wivu wangu wa kipumbavu ambao ningeweza kucontrol isingetokea yoyote.
Wewe ndugu yangu, kilichotokea kimetokea. Sisemi kama haupaswi kukumbuka. Kila mwanadamu anaweza kukumbuka, ila unatakiwa hii hali usiikubali, kwa sababu haikufanyi upoe, inakuumiza. Unajitenga muda wote, unamwaza tu MWAZARAU, unamfikiria yeye. Yeye ameshatangulia mbele za haki. Wewe kuna maisha unaendelea nayo tena. Kikubwa kumkumbuka ni kumwombea dua. Ushanielewa vizuri eh? Ndo suala kubwa unatakiwa kulifanya. Wewe ukiwa mnyonge, ufanye lolote, ufanye hivi, huonekani maskani. Kweli kweli kweli, kwenye draft huonekani. Sijui kule unapochuuza samaki huonekani. Hakuna sehemu yoyote unaonekana. Wewe saizi uko nyumbani tu.
Huwa natamanigi sana hata basi kipindi hicho chote ambacho amepoteza maisha, at least basi hata ningekuwa naye. Na ubaya zaidi ni kwamba mimi ndo sababu kubwa hichi kifo chake, na ndio linalonitesa sana sana. Yaani hata nitakachofanya chochote nitakapoona, hata basi niguse hichi naona kiendi, nikiguse hichi mambo hayaendi, yani mambo tafrani, hamna linalokaa linalowezekana kufanyika kwa amani. Picha MWAZARAU bado inanijia machoni mwangu.
Wewe ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Mungu humpa mitihani yule anayempenda. Je, utamkufuru? Utamkataa? Utasemaje? Basi kama utabaki kusimama na Mwenyezi Mungu, kweli unapita kwenye ile njia yake, utabaki kuwa kipenzi chake. Basi tuishi hivyo, tuamini hivyo. Sawa ndugu yangu.
Mzee, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Kwema?
Kwema kabisa.
Za kwako?
Mungu anasaidia.
Wapi tena?
Ah, naelekea baharini kidogo. Kuangalia kidogo, si unajua tena.
Ah, si ndo tumetoka huko, nimemwacha Isma ametangulia huko na mimi ndo nataka niende hivi nikaweke mazingira yangu fresh nirudi.
Sawa sawa kabisa. Navutakiwa kijana.
Vipi mzee, mbona hivyo? Hiyo nguo vipi?
Ah, hii nguo. Ah, unajua tena. Ya binadamu. Hapo kwenye mti, ingia kwenye mti ndo ikachanika kidogo.
Sawa mzee, moja nikachukue vitu hapa na kuja kutakutana.
Haya poa, mimi ngoja ninge baharini hapa.
Haya.
Bwana, ndugu yako mimi hapa ni mgeni. Nimetoka Mafia. Na siku zote ukienda ugenini lazima ukutane na wenyeji.
Ni kweli kabisa.
Kikubwa kilichonileta hapa, nataka unisaidie ndugu yangu. Nina shida ya kazi.
Da, sasa mimi kiukweli hapa sihusiki, japokuwa nafanya kazi hapa. Ila kuna mzee mmoja hivi ndo bosi wetu alikuwepo hapa. Babu!
Naam.
Njoo mara moja, kuna mgeni wako hapa.
Haya, nakuja.
Mzee changamoto kidogo, kwa hiyo yani hata ana kisirani kidogo, yani ukiongea naye yani uvumilie. Babu?
Shikamoo mzee.
Marahaba, vipi hali?
Salama kabisa.
Bana, mgeni wako ana shida na wewe kidogo.
Ah, sawa sawa. Karibu kijana wangu.
Mzee wangu, mimi kijana wako ni mgeni maeneo haya au kijiji hiki.
Ndiyo.
Mimi nimetoka Mafia mzee.
Mafia.
Kikubwa kilichonileta hapa, shida yangu mzee ni kazi.
Una shida ya kazi. Sawa sawa, unajua kuvua?
Hizo mzee mimi ndo shughuli zangu.
Ndio shughuli zako.
Sasa unajua tena vijana tunabadilisha upepo.
Sawa sawa. Sasa sikiliza. Hapa kuna kijana ametoka, ana kama siku ya tatu ya nne hivi hajarudi. Sasa umekuja una shida ya kazi, itabidi nafasi uchukue wewe.
Nitashukuru sana mzee wangu. Nitashukuru sana mzee wangu.
Basi karibu sana. Mjukuu wangu.
Naam babu.
Sikiliza, akija wangu nitamuelekeza, ndio huyu atakuwa karibu nawe kabisa. Atakuwa mwenzenu huyu.
Sawa.
Na jioni chombo kikiondoka hapa, mtaenda naye.
Sawa, hamna shida kwa sababu pia amesema ni mzoefu wa hizi kazi. Kwa hiyo na mimi nitakuwa rahisi kwenda naye huko majini.
Basi karibu sana.
Kucheza hili nilipewa mke mimi. Kulanga kweli.
Bwana MB.
Naam, naam.
Umekuja?
Sasa mambo vipi?
Fresh.
Upo?
Nipo ndugu yangu.
Nilikuwa nauliza huyu bwana yuko wapi? Mbona simuoni?
Nipo.
Nashukuru sana kukuona.
Hata bila furaha kukuona. Vipi bwana?
Asante sana.
Kama kawaida. Fresh.
Na huko utokako, mbona umechangamka changamka na vipi?
Vipi bwana?
Kuna mada gani ndugu yangu? Niambie ndugu yangu.
Mada zipo.
Hapa kijiweni hapo
Karibu sana.
Kama kawaida.
Ndio.
tulilala hapo juu ndugu yangu.
Namrekebisha bwana Kipala.
Bwana Kibala kila siku anafungwa yeye tu.
Ndio.
Sasa ndugu zangu, kuna taarifa mpya.
Taarifa gani tena?
Gani tena wewe?
Hamna taarifa yoyote?
Wewe bwana, taarifa gani?
Kama unakumbuka, ndio waletea taarifa. Taarifa kwamba nanili yule Nyaka kamua Mwazarau.
Ndio.
Zile taarifa sio za kweli.
Kivipi?
Yule mzee nani yule mwenye mvi mvi yule Chako, yule mzee Chako. Yule ndo kafanya mauaji.
Yule mzee wa pale?
Ndio huyo.
Sikiliza bwana yeye. Sisi tutakuwa na uhakika gani? Mara ya kwanza ulituambia hili. Ili sasa hivi tena unakuja kutubadilishia mzee Chako toka muue yule. Tutakuwa na uhakika gani na wewe?
Sisi kama taarifa habari zinabadilika badilika leo hii.
Hata kama hiyo redio ingekuwa ishafungiwa leo inatoa taarifa ya uongo, kesho taarifa ya uongo. Wewe bwana tushakuchoka. Unajua kwamba tushakuchoka ndugu yangu.
Mmenichoka vipi?
Sikiliza, sikiliza. Kwa mchezo huo tutakupiga sawa. Toka bwana wewe, toka zako mzee mkubwa wewe.
Nipe kofia yangu niondoke.
Nani?
Nipe kofia yangu niondoke.
Shika kofia yako, shika kofia yako. Shika kofia yako.
Wewe vipi? Wewe vipi na
Wewe nini bwana? Dai makwisi duzele msino kama kaka nikuvae wewe. Kila siku mtu mmoja wewe katika kijiji hiki nani asiyokujua bwana? Aisee, huyu mtoto jamani kama kazaliwa alfajiri.
Yaani kila siku yeye, kila siku yeye akitoka huko na jipya, akitoka huko na jipya. Naamini vipi sasa?
Yaani kwa hiyo mtu usife kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kauliwa na mtu.
Hapo.
Yule mtoto kama anakuwepo askari yule wa kwanza kwenda jela yule.
Na ni mara mia akaondoka akaenda jela, tulikuwa na afadhali.
Na kuona upo sawa kabisa. Mimi mtu mzima unajua NYAGGZ. Unaonekana kabisa upo sawa, unasema upo sawa. Si marafiki, lakini tumekuwa zaidi ya ndugu. Shida za kwako, za kwangu, za kwangu ni za kwako. Asa, unaponificha unategemea na mimi shida zangu nimueleze nani? Haupo sawa NYAGGZ. Haupo sawa.
Madirisha, umesha kumpoteza mtu muhimu kwenye maisha yako.
Hapana.
Hasa nikikueleza uwezo ukafeli ninavyojisikia sasa hivi.
Ndio maana nimekuuliza. Na kuona na najua unavyoumia. Usiangalie tatizo, unatakiwa uangalie jinsi gani ya tatizo unaweza ukalifanya likawa sawa.
Damu mara nyingi kinachotutesa ni mazoea. Lakini kitu kingine kinachotutesa ni mapenzi. Hiyo mbali na mazoea kuna mapenzi pia. Lakini mapenzi pia ukiangalia nyuma ya pazia ni mazoea. Mimi nimempoteza mtu ambaye nimempenda na nimeshamzoea kwa muda mrefu sana. Ambaye pengo lake ni vipi natafuta namna kuliziba tena, lakini inanipa wakati mgumu sana kumsahau hata kumpoteza kwenye maisha yangu.
Huyu msichana tulimzika hapa juzi.
Mimi yule alikuwa mpenzi wangu kabla hata ya kifo chake.
Pole sana ndugu yangu. Na naomba nikushauri kitu. Nafikiri kumbuka haya yote ni mpango ya Mungu. Unachotakiwa sasa hivi kuwaza jinsi gani unafanya. Unapowaza sana, unapokaribisha mawazo kwenye kichwa chako, sidhani kama unaweza kupata suluhu la hilo tatizo. Mimi nafikiri wewe ni mwanaume bwana.
MWAZARAU, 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 MWAZARAU.
Habari zenu vijana?
Salama salama mzee.
Wewe ndo mzee Chako?
Ndio mimi fanya.
Mimi ni afisa usalama. Uko chini ya ulinzi, hakuna tuhuma kwa kosa la mauaji.